Na wanachama zaidi ya 50 wa kikundi kimoja cha mtandao wa kijamii kutoka kaunti ya Busia wamejitokeza kutoa damu kukidhi uhaba wa damu katika hospitali ya rufaa ya Busia inayosambaza damu katika zahanati zote za kaunti hiyo. Wanachama hao wa Matayos Reality walielezea runinga ya Citizen kwamba vifo vingi vinavyoshuhudiwa kutokana na ukosefu wa damu hususan kwa wanawake wanaojifungua ndivyo vilivyowavutia katika shughuli hiyo, huku wakitoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kufuata nyayo zao.
Ni shida ambayo iko, damu haiko, watu wakitaka kufanyiwa operation wanaambiwa ngoja kwa sababu ya damu, malaria ambayo inaua watoto wadogo kwa sababu ya damu. So sisi tuliamua, members walikuja pamoja wakaamua kwamba tushirikiane na Wizara ya Afya Busia County ili tuweze kuwarai wananchi wa Busia waje watoe damu kusaidia na kuhakikisha maisha haipotei kwa sababu ya damu.
Tumekuja hapa kwa minajili ya kuweza kutoa damu kusaidia wagonjwa katika hospitali yetu kuu ya Busia. Tumekuwa tunapata malalamishi kuwa wagonjwa wetu wanakuwa referred to other stations hospitali, na sisi kama wananchi wa Busia tuko wengi na tuko na ile moyo wa kuweza kuwasaidia. Ndio maana tumeamua kujitokeza kama kikundi kuweza kuwasaidia wagonjwa wetu ambao wako hospitalini.
Kudonate damu kwa sababu kuna upungufu wa damu kwa hospitali yetu ya Busia County, Busia Hospital.
Demand yetu it is almost 500. Tukitaka hospitali iweze kujitosheleza, at least kila mwezi tuweze kupata pints 500.
Wakati mwingine unaweza kupata kwamba tuko na ile damu katika bank yetu ambayo haijakuwa processed, na vile unajua kwamba kile kituo cha Kisumu na Eldoret tunatumia hasa cha Kisumu kinatumika na watu wengi, kaunti ya Siaya, kaunti ya Kisumu na hata kaunti zingine zilizoko karibu.
Mkitaka damu inabidi mkimbie Kakamega ama Eldoret, kwani Eldoret ndiko namna gani yenye wanatoanga damu, Kakamega damu na Busia na hakuna damu. Mimi niko tayari kuita industry yangu ambayo iko na vijana over 30,000 hapa Busia peke yake town, tusemesane na serikali ambayo iko ya county, tuhakikisha kwamba hawa watoto wanatoa damu kwa hiari yao.